Ongea vyenye biko tu, hakuna vya kuongeza wala vya kupunguza. Bombardement ya makali sana ya Sukhoi ilifanyika mu chefferie ya Bashali mu territoire ya Masisi. Unajua bombardement imekuwa sawa vile habitude, donc partie moya ya Masisi na partie ya Walikale. Donc hii wiki yenyewe napita na hii wiki mambo imekuwa mubaya sana ku M23. Donc bombardement ilikuwa nalenga ma position za M23 na ilidétruire kabisa. Donc bitu vilikuwa vibaya sana mpaka après bombardement askari wengi sana wa M23 bamejiripoti kuba zalendo, donc bazalendo ya General autoproclamé Jean-Marie Bonane wa ANCDH. Donc basoda mingi ya M23 bamejiripoti kwake, sababu donc njia ilikosekana, abayo baende wapi? Bakipita huku bombe, bakirudia huku ai mulima moto, maanake bitu vimebachanganisha mpaka bako obligé na kuanza kujipana. Unajua hata wiki yenye napita basoda ba mingi bamekuwa na jipana konte gute bakidogo kidogo, kila mwenye naona anapata occasion anaenda kujipeleka, kila wakati wakipata occasion banaenda kujipeleka. Donc moto ilikuwa mingi, balikuwa obligé kwenda kujiripoti kubazalendo ya Jean-Marie Bonane, general autoproclamé wa bazalendo. Na hii imekuwa Kito kicho kama Kito, donc Kito njo kwenyewe bazalendo bamekutana na basoda ya M23 benye bamejiripoti, ikuwa mu axe Mpeti Nyange kwenye avion Sukhoi ilikuwa iko na lenga maposition ya ba M23 na ikadétruire kabisa. Unajua siku zinapita tumekuwa naona ku information ya actualité.cd kama M23 bamekimbilia côté ya nord, donc hii côté ya est, donc bameshindwa sababu vitu vimekuwa vibaya sana, balikuwa obligé bakimbilie côté ya nord. Maanake kisha mabombardement ya kufatana, unajua kama siku zinapita tulikuwa tuko nasikia bapopulation banaanza lalamika kama M23 banaanza kukimbilia manyumba yabo, wakati avion inakuya kubombarder maposition yabo, bako anakuwa natoka mbio kule banaenda kujifunga pamoja na population mu manyumba. Asa bitu bilishindikana kote nye balikuwa, donc ile maaxe ya Nyange, Mpeti, Bibwe, bitu vraiment habikukuwa vizuri, balikuwa obligé kuanza kuabandonner maposition ya kule na kukimbilia côté ya nord kwenye biko sasa. Na kufatana na information yenye tuko naona pia bameconfirmer ku actualité.cd, banasema kama M23 inakimbilia ku limite ya Walikale na Lubero na wanaenda kujiconcentrer kule. Sasa selon information yenyewe iko confirmée ku masite information yote même ku actualité.cd, banasema kama M23 imefukuza batu, donc imeambia batu batoke mwa village yabo, sababu bo biko na jiconcentrer ili kuanzisha tena vita côté ya kule, baone kama batapata njia yenyewe batajipenyeza baingie Pinga. Na bamefukuza batu mu mavillage sawa vile Mukihi, Mirombo, Kamuhi kama Kamuhi mu groupement ya Ikobo. Kisha bamefukuza pia batu mu Kalinga, Buhimba, Ngabi, Mbukuru, Mukaha mu groupement ya Kisimba. Sasa bamefukuza aba batu na kubambia batoke sur ordre ya M23 kupitia chef de groupement wabo mwenye bamecréer kule, donc bamenommer chef de groupement wabo mupya kule. Sasa na huyu chef de groupement wabo njo mwenye bamemutiliser kuambia kama baambie batu batoke, batu batoke donc bakimbilie bote, banaambia manake baende donc mingini ama kuma village ama kuma localité saa vile Rusambo, Kateku, Buleusa mu groupement ya Ikobo njo kwenye batu bameenda. Sasa mu 48 heures kwa hii neuf village yote, mu 48 heures neuf village yote batu balisha kuwa vide, donc batu abako tena, bote bamekimbia. Baliambia batu bote batoke sababu bo biko na jiconcentrer kupanga vita ili baone kama batapata fasi ya kujipenyeza baingie Pinga. Unayoa kuingia Pinga imekuwa problème hizi siku zote, muko naona banapita huku banapata maéchecs, biko naingia maembuscade, mambo imekuwa mingi. Sasa banaona huku ku limite ya Lubero na Walikale peut-être bataweza kupata moyen ya kupata njia yenye itawafikisha donc Pinga mbio mbio. C'est pourquoi banafukuza batu batoke. Sasa hivi batu kwenda na hangaika hangaika kwenda kuma mingine ya batu wenyewe.
Bamebambia baende. Sasa batu bako mumateso, bako nalalamika sana, banaitaita par-ci par-là kuitaita juu baone kama batapata msaada, juu bengine habana chakula, habana mai, donc kwenye banabambia baende, wengine habana bandugu kule. Sasa abajua kama bataishi. Sasa kiongozi mmoja wa bazalendo anafanya appel ku FARDC, donc anasema kama vraiment FARDC il faut intervenir kupitia avion ya Sukhoi wala drone iende ibasambaratishe pale. Donc ule kiongozi anaongea kwa hizi ma site ya information iko anasema vraiment anafanya appel juu ni ba mingi sana benye banaenda kujiconcentrer kule juu baende kuanzisha mapambano kotea kule, baone kama batajipenyeza. Unaona bakongole ba mingi ni watu benyewe habana résistance. Sasa bataenda kuona tupesa tudogo, batabaonesha manjia ya kuingia ingia, batakajikuta biko pinga. Sasa kise bamefanya Zibira, munaona kama Zibira selon information inaonesha kama mwananchi mmoja tu njo mwenye balimucorrompre, wakampatia pesa, akabaonesha manjia, akatiliza ti bakajikuta déjà biko ne Muzibira. Sasa huu kiongozi wa nani wa bazalendo vraiment anasema FARDC ifanye haraka iende istoppe ile nini yenyewe M23 bako nafanya pale juu basi avance. Na pia renfort mingi sana ya M23 inaenda mu territoire ya Lubero, mu axe ya Kirumba, Katon kule njo kwenyewe basoda mingi sana, sema inapita wiki 2 bako na somba basoda, munition na renfort yote ya kivita inayala kule. So société civile banasema bako na woga, donc bako na inquiétude, peut-être M23 itaanzisha su sababu biko napenda baingie Butembo na Beni. Vraiment nani gouvernement isiache aa batu baendelee kusomba batu yabo kule na kubayaza, biko na baangalia tu. Unaya kama wakati banapeleka renfort yabo, manake banataka kupigana. Sasa renfort mingi sana inaonekana depuis 2 semaines bako nasomba basoda na vifaa vya kivita, maana yake ni kweli tu banapanga kupigana juu baingie, sijue kama Beni na Butembo. Saa gisi batu wa société civile bako nalalamika.
Retour ya Nyakiliba mu territoire ya Mwenga amepokelewa kwa shangwe na vigelegele, lakini nyuma ya ile kuko problème ingine ya kabambi sana yenyewe iko nyuma ya hii problème. Unaiwa bikundi vingine vya wazalendo wakati balifanya fujo bakapigana, naweza mnasikia kunapita siku ngapi depuis bapigane, balipiganaka kabisa, batu bakakufa mumwenga. Lakini Nyakiliba alisikia kama M23 inakuwa Zibira, donc mu territoire ya Walungu, akaona kama hapa bitu binakuwa matata, iliomba arudie kuya kujipanga. Selon information yenye bopeke banasema kama alirudia kuya kujipanga juu ya kuzibia donc M23 isifike kule Mwenga. Sasa amejipanga juu ya kuanza kupigana nabo ili kubatosha baende mbali sana na kubarudisha kwenye balitoka, selon information yenye iko. Lakini sasa wakati alifika alikuya kuta bikundi vingine ya bazalendo bilisha ingia mukambi yake, kambi yabo, kambi ya ile groupe yake balisha kamata pale. Sasa inakuwa fujo. Na kama mnakumbuka kuko ka video mwa bakwa biko naonesha gisi après vita yenye balipiganaka, balichomaka kule kukambi yake, balichomaka sijui kama nyumba yake kama vitu gani. Sasa Nyakiliba bamerudia Mwenga, banakuta bazalendo bengine ama groupe ingine ilisha kamata kambi yake njo kwenye biko na ikalie. Sasa yeye anasema bale batu batoke mkambi yake, yeye anataka kurudia mkambi yake kutia mabarrières ya kuzibia M23. Sasa anamuaccuser sana administrateur wa territoire ya Mwenga na Foka Mike, sababu mna kama wakati balipigana na watu wenye banamutii Foka Mike. Foka Mike pia anamuaccuser, kuko voice moja yenyewe Foka Mike alifanya, banamuaccuser pia yeye Nyakiliba, sema alikuwa anafanya vitu vya mbamba vya mingi, acha tutafuta ile voice. Lakini sasa anasema kama batu batoke mkambi yake, kama habapende kutoka mkambi yake vraiment basi mulaumu, sababu vita itatokea. Aseme kama wakati balifika pale Mumwenga, administrateur wa territoire anamwambia yeye kale njoo ku hotele pale, ku hotele njo kwenyewe ilipare ye administrateur atakuwa nalipa, yeye abakie ku hotele. Sasa yeye anajiuliza, mimi mtu mimi nakuya kujipanga ili nipigane vita, nataka kuikala ku hotele je? Porte parole wabo, porte parole wa Papeko, Papeko njo jina ya mvuma yabo, ye njo mwenye anasema. Nawaza ukienda ku New Congo app kuko voice kabisa ya mambo mingi yenye ule kaka anasema kuhusu problème yenye ilitokea na kambi yabo yenyewe
Bali bafukuzaka, na anasema donc complot gisi ilitembeaka, sijue dunaya kama wakati problème inatokea kila mtu anamwakizia mwingine. Anasema kama yeye administrateur wa territoire njo mwenyewe alikuwa nafanya nini, alikuwa na complot na Foka Mike juu wamufukuze wamutoshe yeye, bo babakie pale kuna nafasi yake. Sasa yeye ule administrateur wa territoire njo anaanza sasa kutafuta tena nini kusema kubapatanisha. Donc yeye anaviona kama ni vitu wenyewe haviwezekane. Huyu administrateur wa territoire yeye njo mwenyewe alikuwa nafanya complot na Foka Mike bamkimbizishe, kisha yeye ule ule tena anataka kujifanya mzuri mbele yabo, aanze kubalipia hotele. Eske binawezekana mtu ekale na kikosi kizima ndani ya hotele? Donc administrateur wa territoire il paraît jina yake anaitwa kama Walubila Mao. Walubila Mao. Sasa Nyakiliba anasema kama kuko batu batawapatanisha, haiko yeye administrateur wa territoire mwenye alifanya complot na Foka Mike bamufukuze, donc bamemuuia batu yake, kisha yeye ule ule anataka kujifanya mzuri ili kubapatanisha, habitawezekana. Peut-être délégation itoke Kinshasa wala Kisangani njo inaweza kaa kubapatanisha, lakini sasa bila vile batapigana juu bo habataacha kambi yabo ikaliwe na batu bengine benye balifanya complot ya kumfukuzisha juu waikale pale. Hii ni affaire yenyewe iko mu territoire ya Mwenga. Sasa hii affaire inatia population muwasiwasi ya mingi. Sasa population inaona kama batu vraiment kama banataka kupigana, hatujue sasa batu batakufa tena, sababu vita yenyewe balipigana katuru ya kwanza batu balikufaka, kulikufa batu. Sasa hapa kama tena batapigana vraiment itakuwa shida. Daire kuko ka video mwa kadogo, acha tukatafute ukafate.
Tungali munjia. Sao tungali munjia sao pale kulupango kungali kunapanga watu wengine. Sasa mimi nalala hapa. Kesho musichoke, munisindikize kesho. Ni ile nilipenda nikuye kubambia, saa zingine nikibakia humu, nikibakia bila kutoa neno, itasemeka tunabakia hapa juu ya nini? Hamubakia hapa juu ya bure, munabakia hapa ni sababu ya kusema niseme neno. Na hivi mimi nasema nawapa pole na shukuru jinsi ya kunipokea kwa leo. Kesho pia tuendelee kwa makao yangu.
Mimi nawaza unaona video yake na unasikia venye anasema kama batu bamukaribishe bamupeleke kumakao yake. Unaona kama population yote ilimukaribisha. Donc sijui hapa tuko mconfusion sababu Foka Mike pia anamwakizia kama alikuwa mtu mbaya, alikuwa anaua batu nini na nini. Mbo tusikie kwanza voice ya Foka Mike, usikie benye Foka Mike anamsemea huyu baba, na ukiangalia benyewe nani Foka Mike anasema na hali yenye population inamkaribisha, donc tuko mconfusion. Sikiliza.
Kwa mabarrière ya violation ya droit de l'homme. Ule ndugu yetu Nyakiliba alikuwa yepeke na 12 barrières. Donc mimi nakwambia hakuna mushi kupitisha na dollar ni infraction. Mushi aikamatiwa ku dollar 100 dollar aliusha kupitisha yake sana ama ambia anaevea M23. Banamuke kubagusa kuba mapartie intime tena haiko ase banamuke ndio bada bafuye banaume. Donc ilikuwa occasion kila mwanaume kupita atoke Bukavu atoke wapi pale Rwindi na kwa Munyawanda.
Pale mwanani Mwenga pale na kulikuwa nyumba alikuwafungulisha migulu mchana, banatia torche, banaangalia ndani. Alikuwa na cachot yake peke souterrain ya 14 mètres, alikuwa mongazi, alikuwa tumikizia batu na Lukamba na batu ya DPMR. Yeye alikuwa biote, alikuwa Mungu. Alors mkatazi tulifanya c'est par ilikuwa par consensus, tulisikilizanaka kama bali pression ya ile manani inakuwa si watu tulisikilizanaka magroupe arme zote na tukapatana, bakasema batie checkpoint kenda sur toute l'étendue ya Mwenga au lieu de 49 barrières, na barrière zake kulikuwa ya 40,000, 70,000. Mtu alikuwa anamaliza 1 million de francs ndio traverser Mwenga à part transport. Donc maisha ilikuwa de plus en plus difficile. Aka sachet kachumi ka kidogo aka kama ka verre, kama inaenda kama demi verre, 5000. Chupa ya pombe 17,000. Donc batu iko nafanya tu forfait tu basi, jua hajui mkurudia atalipa ngapi. Ba makamio sio sema. Wale mtu alikia millionnaire, tulimshauria, tulifanya conseil de sécurité, akatala yeye. Alikuwa antete na ba yasha, alikamataka ba FDLR walikuwa kupori, akajitia mwabu pembeni na bavayo bamoya ba Barundi benye aba bandi bandi balikwenda recruter mu plan bale babandi tu ndio balikuwa na munani mwantete. Et c'est comme ça que juzi tulipita pale, akanipiga des cartouches ku barrière ya Lwindi, batu yake à 0 mètre, à moins de 20 mètres tumanipiga au tulimfunga, niko naye, akasema oh, atapiga yulu arme ikamushinda, ikamdéséquilibrer, ndio akaipiga munani, akalumiza watu mbili. Niko sage, niko na nguvu, siwezi pigana na ule. Hana ta dixième yangu kwa basoda na basoda, sina basoda, ni basoda ya leta, na siwezi fanya usage ya nani, usage ya arme. Mimi najua mi arme ni nini. Donc ule ni mzee wa il a 78 ans et c'est pas lui qui gère, c'est lui qui gère, c'est son adjoint, son ademlock, c'était ni un Burundais, un réfugié burundais. Ule Espoir ni désordonné sana, ni bandit, ni ba mercenaires kwa tafuta franga kubeba kwao.
Mimi nawaza mnasikia gisi Foka Mike anasema ile njo voice ya Foka Mike.
La zone de route des millions et des millions.
Foka Mike anamwakize kama balikuwa biko nalipisha pesa ya mingi kutoka kama Bukavu. Donc walikuwa nalipisha bamushi tu. Maana unaona kama kuko déjà nani kuna kwa déjà conflit ethnique déjà. Ase bamushi tu njo walikuwa nalipa kutoka sijui kama Bukavu mpaka kule kwabo 1 million de francs mabarrière. Na sema kama huyu bwana alikuwa na mabarrière za mingi mbo. Benye banajua ukweli njoo bo peke, lakini mimi nakuletea tu information ujue vitu wenye biko naendelea kule. General Rene Itongwa naye anaakize General na Luvumbu Kibambala, donc anamwakize una Luvumbu Kibambala kwa kuenda kudésarmer batu yake Fizi na Uvira, donc mterritoire ya Fizi na mterritoire ya Uvira. Huyu General na Luvumbu Kibambala alienda kuaccuser, donc kudésarmer batu yake, habajue kwa nini anaenda kudésarmer batu yake. Donc selon Rene Itongwa anaona kama huyu Kibambala na Luvumbu anaanza kutafuta fujo, sababu ile acte yenyewe anafanya donc ni acte yenyewe haiko ya mzuri. Donc banakiziana na Luvumbu Kibambala alisema kama balikalaka bakasikilizana barrière zitoke, mais Rene Itongwa naye anasema kama kwanza batu yake habakukuwa tena na mabarrière, barrière zilitokaka, alikuwa anaenda kukamata kudésarmer batu yake kuma position, anabafata kuma position, anabadésarmer. Hajue kama mu maposition njo kwenyewe mtu anaweza kufanya barrière, maposition kwenye biko anafanya position ya kupigana na adui, yeye anaenda na badésarmer. Anasema kupitia ile fujo ya madésarmement batu ya na Luvumbu Kibambala baliua mtu wake, donc mtu wake moya amekufa na bengine wamepigwa masasi wamelumia. Sasa anamwakize vraiment, anaona kama ile iko provocation, donc iko provocation na inaweza tuma banapigana, inaweza kucauser problème yenye batu banapigana vraiment. Hii sasa yenye tunaanza kuona kubazalendo, donc inaanza kuwa fujo, na hii fujo Njo yenye inatenda kudiviser bazalendo, na njo sasa M23 itabapita amwe, itabakanyaka kanyaka ajabu, sababu kama kwa hii fujo yenye munaanza, ukiangalia Uvira kunakuwa problème aba bana accuser aba, donc ilisha kama problème ya mingi. E daere kama uko nafata video ya général Fieka Adui, ye Fieka Adui naye iko na accuser benzake kama bana désarmer batu yake. Unaona sasa gisi banaanza badiviser pole pole, donc bazalendo banaanza kupoteza msimamo wabo, bazalendo banaanza kupoteza équilibre yabo, bazalendo banaanza kupoteza objectif ile kuyalana Uvira na hii siku yenye biko tu, donc banaanza kupoteza objectif sababu kwa hii hali yenye inakuwa one bazalendo wanapigana huko nini territoire ya Mwenga, bazalendo bana désarmer batu ya Fieka Adui, bazalendo banaanza kupigana bo peke batu ya nini ya Naluvumbu na batu ya nini ya Rene Itongwa, sababu wako na akiziana na yo. Mtu mwingine atasema oh, hakuna problème. Hakuna problème, lakini vita iko. Aba Banyarwanda bako na akili sana ya kuvuruga batu. Unaona hivi yenye bako nasema kuna kumedia, peut-être haiko njo réalité, hatujue réalité yenye iko ndani. Donc unaona kama hii fujo yenye inaanza njo fujo yenyewe inatenda kudiviser bazalendo na itacauser problème ya kabambi sana ku population, inaweza kucauser hata M23 inapita pale Uvira njo ina bakanyaka kanyaka kwa hii résistance yote nye mulishafanya hizi siku zote. Vraiment hii hali kama vraiment munatusikiaka sie ba population, muanze kuiacha, mupatane juu hii hali munaanza kuwa divisé. Vraiment M23 inaenda kubapita hako na itabakanyaka bien. Unaona bien, sababu bako na bakania grave. Unakumbuka hapa sasa hivi problème ya Kasita, kama Kasita shida ilikuwa ya mingi sana. Daere nani M23 balisema kabisa tutaenda kuintervenir. Sijui kama unakumbuka ile wala mkumbuke ile. Donc kwa hii hali yenye tunaanza kuona nataka kwa salo yenge, vraiment Mungu abasaidie juu hali inatenda kuwa mubaya. Mkiendelea na madivision hivi, donc kutokupatana, kutokuwa na objectif moya, donc inatakuwa vita ya mabarrières huku Foka Mike na bale batu ya nini ya Nakiliba, problème ni mabarrières huku batu ya Nakiliba banamwakize Foka Mike, banasema Foka Mike iko na ule Maheshe kama Michel Maheshe ni batu banatoka ku M23, njo ye Foka Mike iko nabo, iko na batu ya M23, manake yeye alibatosha abo ku barrière juu apitishe M23, njo Nakiliba anamustaki Foka Mike. Foka Mike naye anasema alikuwa analipisha pesa mingi, alikuwa analipisha bamushi pesa mingi kama 1 million de francs kutoka Bukavu mpaka Mwenga. Unaona? Pia alikuwa anagusa batu banamuke kama kuma buchi kubaingiza sijui kama vilole kama kutafuta nini mimi sijue. Na vingine vya mingi wenye mnasikia Foka Mike anasema. Unaona déjà ile ni division. Déjà ennemi anaanza kupata nafasi pole pole. Pale njo kwenye banaona kama bakongolea bakwake na objectif. Sasa tukienda pia Uvira, hii affaire yenyewe natakuwa kila mwenye iko nakia na nguvu anapenda aanze kudésarmer bengine pale, déjà problème inatakuwa oro balipasha tu kuikala kwa ile coordination yabo, bapatane, bajue nini yenyewe itaendelea, nini yenye hali gani yenyewe batajipanga kumsa fujo isikuwe, juu fujo ikikuwa hii vita bataenda kuishindwa, juu M23 objectif yake iko pale pale, iko pale pale, na munaona gisi biko na force kutobola njia kupanda kule, sijui kama Mwenga, bakuye bashuke Uvira na njo kukamata Uvira na njo kwenda mpaka mu territoire ya Tanganyika, sijui kama na Manyema kule, sawa gisi bo peke biko nasema. Vraiment Mungu abasaidie pia, mko natusikia pia sie batu, sie ba population, mko nasikia pia mashauri yetu, itaweza kuwa mzuri sana.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi